Mon Pays va très mal ni ujumbe ambao unapatikana katika ukurasa wa Facebook wa msanii mahiri kabisa kutoka nchini Burundi, Big Fizzo. Katika ukurasa wake wa Facebook kuna ujumbe huo ambao unatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ya kwamba taifa langu lina matatizo. Ujumbe huo umezua gumzo katika mtandao huu wa Facebook. Kumekuwa na komenti na mitazamo tofauti. Kuna wale ambao wanadai ya kwamba Big Fizzo kuna track ambayo inakuja baada ya ujumbe huo, ujumbe ambao hauzoeleki katika posti za Big Fizzo. Kwa hiyo mashabiki zake wameshangazwa mno na ujumbe huo na kutoa comment na mitazamo tofauti. Kuna wale wanadai ya kwamba hakulenga Burundi moja kwa moja, kuna wale ambao wanadai amelenga taifa lake la pili ambalo ni Ufaransa. Kuna wengine wamesema taifa lake sio Ufaransa, taifa la pili ni Italia na kadhalika. Kwa hiyo kuna mvutano, watu hawajaelewa kwa nini Big Fizzo ameachia ujumbe kama huo, kitu ambacho sio kawaida yake kabisa. Wale ambao wanadai ya kwamba amelenga Burundi ni baada ya kuonekana kwamba kuna noti mpya hizi za 10,000 na 5,000 zimewafanya watu fulani kuanguka kiuchumi. Kuna wale ambao hawakuweza kufika benki kwa wakati ambao ulikuwa umepangwa ili waweze kubadilishiwa noti zao. Kwa hiyo ndio maana ameandika kwamba Mon Pays va mal, nchi yangu ina matatizo. Na kuna wale ambao wanadai ya kwamba ni Ufaransa, ameilenga Ufaransa kutokana na kuuawa kwa kijana huyu Mfaransa mwenye umri wa miaka 17 na kupelekea maandamano makubwa na uharibifu mkubwa na watu zaidi ya 600 tayari wamekamatwa kutokana na maandamano yaliyosababishwa na kuuawa na polisi kijana huyo mdogo mwenye miaka 17. Kwa hiyo kumekuwa na mvutano. Ukiangalia katika ukurasa wa Big Fizzo Facebook, utaona kuna comment tofauti, watu wakibishana. Kuna wale ambao wanadai ya kwamba ndio kama hivyo nimekufahamisha. Hili ukweli tutaupata pale ambapo Big Fizzo mwenyewe atakapoweka wazi, atakapokubali kuzungumza kuhusu swala hilo, kwa maana tumejaribu kumpigia simu ili tuweze kuzungumza naye kuhusu swala hilo, hatujampata. Kwa hiyo tumeona tu tuweze kulizungumzia mpaka pale mwenyewe atakapopenda kuweka wazi alikuwa na maana gani kuachia ujumbe kama huo katika mtandao wa Facebook, ikifahamika kwamba Big Fizzo ni miongoni mwa wasanii wakubwa kabisa nchini Burundi na ni msanii ambaye ana followers wengi katika mitandao ya kijamii ya Africa Mashariki. Kwa hiyo tunasubiri pale ambapo Big Fizzo mwenyewe atakapoamua kuweka wazi kuhusu hilo. Wewe unasemaje? Alimaanisha nini kuachia posti kama hiyo kwenye mtandao huo wa Facebook? KyataOnline, endelea kuwa nasi, tuna mengi ya kukuletea. Ni jamii, sanaa, utamaduni.